Wanaume wengi kwa sasa wamekuwa wana tabia moja. Hii tabia imekuwa ni kama moja kati ya vitu ambavyo vinatumika ama inatumiwa kama kilevi ama starehe kwa ajili ya kumtibu mtu katika stress zake. Hii ni upigaji wa punyeto. Upigaji wa punyeto ni moja kati ya madhara ambayo yana affect sana ubongo wa mwanadamu, especially yule wa kiume, kwa sababu ukiangalia mtu anapofanya ile masturbation huaga kuna vitu fulani anakuwa anavifikiria. Sometimes unakuta kuna baadhi ya vitu mtu vinampelekea mpaka kufanya masturbation ama kupiga punyeto. Kwa hiyo leo tutaenda kuambia madhara ambayo yanasababishwa na upigaji wa punyeto katika mwili wa mwanaume, ambapo madhara haya yanaweza kupelekea mpaka mtu kudhoofika kiafya. Ukiachana na issue hiyo, basi yanaweza kumfanya mtu akakosa hamu ya kufanya tendo la ndoa. Basi ungana nami daktari wako Eli, ambapo nitaenda kukwambia madhara ya upigaji wa punyeto. Fahamu, ukipiga sana punyeto uume unasinyaa kila ukijaribu kubadilisha staili ama mtindo katika ufanyaji wa tendo, basi uume wako unakuwa unasinyaa. Kwa hiyo hiyo ni kama madhara ya kwanza ya upigaji wa punyeto. Unapokuwa unafanya mapenzi, basi uume wako unasinyaa mara kwa mara kila unapokuwa unabadilisha staili ama mtindo wa ufanyaji wa mapenzi. Madhara ya pili, uume kusimama kwa ulegevu baada ya kumaliza bao la kwanza tu. Yaani uume wako unaweza ukasimama kwa ulegevu pale tunapomaliza bao la kwanza, basi uume unasimama kwa ulegevu na unakuwa kama hauna nguvu, unakuwa kama hauna nini. Ndiyo mambo hayo ya upigaji wa punyeto. Madhara ya tatu, kupata bao lenye maumivu hasa kuanzia bao la pili na kuendelea. Ujue mtu unapokuwa unapiga punyeto sana ama unapokuwa unafanya masturbation, hii inapelekea sana misuli yako kuwa ishazoea nguvu fulani hivi, kutanuliwa sana. Kwa hiyo unapokuwa unapiga punyeto sasa, ukija kuingia tena katika uke wa mwanamke ambapo unakuwa ni mlaini zaidi ya mikono, unajua viganja vya mkono ni vigumu sana. Kwa hiyo ishu kama hii ikiingia mule, kwa hiyo inapelekea bao lako la pili au la ngapi kutoka na maumivu sana, kwa sababu haujazoea ile hali ya ulaini ulaini. Kwa hiyo unakutana na vitu soft alafu ushazoea nguvu nguvu, kwa hiyo inapelekea mbegu zako kutoka na kukuumiza kwa ndani. Madhara ya nne, kukosa hisia kabisa baada ya kufika kileleni safari ya kwanza. Hii inamaanisha kwamba mwanaume akishapata bao la kwanza, mfano anafanya mapenzi na mwanamke, basi anakosa ile hamu ya kufanya tendo la ndoa, kwa sababu unakuta ashazoea sana kupiga punyeto mara kwa mara. Kwa hiyo inakuwa ina effect kubwa sana katika ufanyaji wa tendo la ndoa, inakosesha hamu. Hiyo ilikuwa ni kama njia ya nne ambayo inasababisha madhara katika mwili wa binadamu. Njia ya tano, kuchoka sana baada ya kufanya mapenzi. Unajua mapenzi bwana ni starehe. Kwa hiyo unachukua mtu ukitoka pale unakuwa umerelax fulani hivi, lakini mtu lazima utachoka sana kwa sababu unakuwa ushazoea kufanya mapenzi na unakuta ushazoea kufanya punyeto. Kama punyeto ukiwa unafanya sana, kwa hiyo unakuta mwili wako unakakamaa, kingine unakuwa unachoka sana. Kwa hiyo ukija kukutana na mwanamke unakuwa kama safari yako yani unagusa, unatonesha kidonda, kwa hiyo unapata uchungu. Kwa hiyo maana yake pia tunachomaanisha nini? Kwamba unakuwa umetoka kufanya mapenzi katika swala la punyeto, alafu unaingia kufanya mapenzi na mwanamke, kwa hiyo mwili wako unakuwa mchovu sana, yani kwa sababu unakuwa kama umepigwa mawe ama umebebeshwa mawe. Sababu nyingine ama madhara mengine ya punyeto ni kwamba ume kutosimama ukiwepo na mwenza wako, lakini akiondoka unaona unapata hamu na ume unasimama vizuri. Umeona mambo hayo? Yani ninachomaanisha ukiwepo na mwenza wako unakuwa hauna hamu, lakini mwenza wako anapoondoka basi ume wako unasimama tena, unajikuta unakosa hamu. Hii ni kutokana na madhara ya kupiga punyeto. Madhara mengine ni kwamba mtu kufika kileleni haraka sana, baada ya kufika unashindwa kurudia tena. Hii inamaanisha mtu akishakojoa bao la kwanza basi anashindwa tena kuendelea kutokana na madhara ya upigaji wa punyeto. Na sababu nyingine ama madhara mengine, kushindwa kumwandaa mpenzi wako, kuhofia utafika kileleni kabla ya mchezo. Umeona mambo hayo? Kwa hiyo ukipiga punyeto sana mtu unajiuliza, hapa ni mwandae tena mpenzi wangu, sijui nimfanyie nini. Unachofanya wewe ni kuna nini? Ni kumshika tu na kuanza kufanya mapenzi, na wakati inabidi mwanamke bwana umtekea, unamwandaa vizuri kwa ajili ya kuhakikisha pale utakapofanya mapenzi basi mwanamke ana enjoy. Kwa hiyo wewe unachofanya ni kufanya tu, alafu Unategemea kwamba mwanamke ataenjoy? Hawezi kuenjoy. Hiyo ilikuwa ni sababu nyingine. Na sababu ya mwisho ni kutoa mbegu hafifu hadi kusababisha kushindwa kupata kumpa mke wako ujauzito. Kwa hiyo upigaji wa punyeto sana huu unasababisha mtu kupata ugumba ama mtu inamsababisha mwanaume kutokuwa na uwezo wa kumpa mimba mwanamke. Kwa hiyo kutokana na sababu hizi basi tunashauri wale watu wote wanaofanya masturbation ama wanaopiga punyeto waache, kwa sababu una madhara mengi sana katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo unaweza ukaepukana na janga hili kwa kufanya mazoezi, pia kula vyakula vizuri ambavyo vitakufanya usifikirie sana ngono, kuangalia sometimes TV, unaangalia vipindi vizuri, usiangalie vipindi vya mapenzi mapenzi kwa sababu vile vinaleta hisia. Na kingine, kujaribu kuwa na mpenzi mmoja ambaye utakuwa ukifikiria tupiga punyeto unamfuata yeye, unamaliza shida zako. Asante kwa kufuatilia, tudondoshe maoni yako hapo. Kwa nini watu wengi wanajikuta sana wanapiga punyeto? Tuambie hapo chini. Asante, bye bye.